Wanataki naenda kumtafuta.
Nishaokoka.
Tukatafutana Dar es Salaam, tukakutana. Akanikuta mwenzake Yaya. Anasema kichomi chako kimekuja, niko kanisani. Nikamwambia kichomi umekuja. Hii sasa siku tukayajenga sasa mimi ndio. Wewe ndio mke wangu, tulia. Kichomi kile kikaanza chenye kinachotufadhili msosi. Unamuoa au ukaja ngambia, wewe ndio mke wangu huyu. Huyu ndo. Kwanza leo tafuteni kwenu. Pumbavu mkubwa wewe. Kapigwa simu nyumbani. Fukuza roho. Ndio nimeokoka. Mchungaji akasema, huyo si ndio mkeo? Nikamwambia ndio mke wangu. Sasa ni Nguru nikamwambia imeandikwa. Ndugu hana sehemu habari ya ufalme wangu. Kaambia tulia. Kaambia Mungu sikiliza. Acha Mungu ndio umenipa huyu mwanamke amesababisha amekuja hapa. Mimi niko Yaya hapa. Sina kazi Bongo hapa. Ila nimekutumikia wewe. Sasa tafuta njia mimi niishi maisha. Dakika mbili na mama mmoja kaja. Natafuta mfanyakazi wa ndani. Wa kike wa kiume, akasema nataka wa kike. Kichomi nenda. Sasa anaenda kwa tajiri. Wewe inuka. Tajiri mwenyewe ndio huyu. Astaghfirullah bil alamin. Tajiri na mbibi. Wewe bibi anachota maji pipa tatu mpaka usiku. Alafu mtoto anatikisa miguu. Muoshe na mtoto hapo. Pikia mtoto hapo. Kabla kubali. Ni saa ya ushuhuda tunapita.
Amina.
Tukapita. Tulipopita tukaanza maisha yetu. Tukashinda hiyo vita. Kama Mungu ananiambiaje? Dakika mbili ndio ikaanza. Nikamwambia hii maneno imekaa. Hii maneno. Wapumbavu hawa karoga tu nimebeba maji tumboni. Nikamwambia nyamaza. Nyamaza. Mungu akanipa mama polisi. Mawe yamejaa. Akasema muamini Mungu na Mungu anaenda kukuinua. Tukapata mtoto usiku, jamaa akasema mwitieni Ana au Hana. Soma kwenye Biblia, nikasoma usiku ule ule. Akasema mwitie hilo jina. Nikaonyeshwa na vya kuonyeshwa, nikamwambia yes. Leo tumeshinda kesi. Tena, tena. Mama akageuka. Njoni tuombeni msamaha. Kwa mamangu kafa huku tumeombana msamaha, ingawa kwamba kafa kwa kunililia. Elewa. Tilalila wa kilabuni, tilalila wa bangi. Ukimkuta kilabuni humtaki. Tena unaweza kusema maana nguo nyingine imetangulia, nyingine iko nyuma. Akishafunga na ule mkwiji hapa. In the morning, in the morning. Ndio mchungaji leo kwako huyu.
Amen.
Ndio mchungaji wako leo. Na huyu mvuta bangi na gongo ndio baba yako wa kiroho. Wacha nikupe, alafu nilikuwa mganga kienyeji napiga na nyembe watu. Kwa ninapokuhubiria injili naelewa mapito nilio na ninamuelewa Mungu alikonipitisha.
Amina.
Na ninaviongea vitu ambavyo nimepita, sio kwamba na nilishakataa Mungu nisitengeneze kitu kwenye imani yangu ambacho sijakipitia. Nilishakataa. Nitaongea vitu ambavyo nikikuzungumzia kitu ambacho nimekipita na ninakichukia. Kwa habari ya kutafuta watoto, nimekunywa madawa ya kipumbavu kwenye mapembe ya wanyama machafu. Natafuta watoto na tusipate. Sasa nakula manyama ya kuku mabichi. Pata watoto. Tulipompata Mungu aliye hai mpaka leo ile 97 sijawahi kujuta wala kurudi nyuma hata sekunde hii. Hata walipotudhulumu mtoto kwa kupiga sumu, nikamwambia tutasimama na Bwana. Akashinda kesi. Kutoka kwenye utasa kuwa mama wa watoto. Leo wanamuita bibi.
Amina.
Wanamuita wale waliokuwa wanafanya hivyo wamesalenda wenyewe. Na kwao wengine hawajapata mpaka leo.
Amina.
Sasa ninakueleza habari za Mungu unayemjua, unayemuelewa. Simjui Mungu, namuelewa kwa kiwango fulani na vyuo ambavyo nimevipitia. Mungu akanisaidia. Kwa tunapoondoka na imani.